Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ninayo taarifa kumuhusu katibu mkuu wa chama hicho Dkt. Bashiru Ali, kadhalika kutoka ACT Wazalendo taarifa kumuhusu Zitto Zuberi Kabwe. Ni taarifa ambazo zinahusisha kujibizana hivi kwa hoja. Sasa moja ni kwamba kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter wa Chama cha Mapinduzi CCM wamemnukuu katibu wao mkuu Dkt. Bashiru Ali akisema kwamba anaomba wananchi kupuuza kauli za baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini zinazohamasisha wananchi kufanya starehe na kupuuza kufanya kazi, jambo ambalo likiachwa bila kukemewa litafanya kuwa na taifa legelege na wapenda starehe bila kazi. Amewaomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dkt. Bashiru Ali amewaomba wananchi kupuuza kauli za baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini vinavyohamasisha wananchi kufanya starehe na kupuuza kufanya kazi, jambo ambalo likiachwa bila kukemewa litafanya kuwa na taifa legelege la wapenda starehe bila kazi. Lakini wakaongeza tweet nyingine wakimnukuu katibu wao huyo, anasema katika nchi ambayo watu wake wanapambana kujikomboa kiuchumi na hasa nchi za Afrika ambazo bado tupo nyuma kimaendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa, kiongozi kuwahimiza watu wafanye starehe ni usaliti mkubwa wa mapambano ya kiuchumi ambayo kama taifa tunayahimiza. Dkt. Bashiru ananukuliwa. Katika nchi ambayo watu wake wanapambana kujikomboa kiuchumi na hasa katika nchi za Afrika ambazo bado tuko nyuma kimaendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa, kiongozi kuwahimiza watu wafanye starehe ni usaliti mkubwa wa mapambano ya kiuchumi ambayo kama taifa tunayahimiza, anasema Dkt. Bashiru Ali. Tweet hiyo ya Chama cha Mapinduzi wamemnukuu akieleza hayo. Kwenye tweet hizo za Chama cha Mapinduzi CCM kumetokea na maoni kadhaa kutoka kwa wadau. Tutaanza na Martin DM anasema, kwani ni nani aliyetufikisha hapa in the first place? Alafu Meza Huru anasema tunahitaji kuona watu wanapiga kazi, sio bata bila kazi. Meza Huru huyo anasema chama imara huwaongoza watu wake kujiimarisha kiuchumi, sio kuishi anasa. Alafu Daktari Askari anasema Makamba anasubiri barua, mnampelekea lini? Anasema amechoka kututuma tuje tuwakumbushe, muaishieni. Haya bwana. Hizo ni baadhi tu ya comment. Sasa pasina shaka Zitto Zuberi Kabwe ameona kauli hiyo ya Dkt. Bashiru, naye akakimbilia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kusema kwamba nimeona kwamba ni muhimu kwangu kutoa ufafanuzi wa msemo huu ili kwamba usipotoshwe au kupewa maana nyingine na watu ambao kwa namna moja ama nyingine kazi na bata inawakera. Anamjibu sasa Dkt. Bashiru kwamba nimeona kwamba ni muhimu kwangu kutoa ufafanuzi wa msemo huu ili kwamba usipotoshwe au kupewa maana nyingine na watu ambao kwa namna moja ama nyingine kazi na bata inawakera. Amejibu mengi sana, lakini mimi nimechukua hapo kadhaa tu. Anasema siku zote katika mapambano ya wanyonge kujikwamua kutoka katika makucha ya mfumo wote, kumekuwa pia na ndoto ya kutaka kufaidi matunda ya jasho, machozi na damu yanayotokea wakati huo wa mapambano. Siku zote katika mapambano ya wanyonge kujikwamua kutoka katika makucha ya mfumo wote, kumekuwa pia na ndoto ya kutaka kufaidi matunda ya jasho, machozi na damu yanayotokea wakati huo wa mapambano. Alafu aka hashtag kazi na bata. Akaendelea kujibu, mwanadamu haishi kwa ajili ya kufanya kazi tu, kwamba afanye kazi pasipokuwa huru au kuona maisha yake yakibadilika hata kwa mambo ya kuonekana tu. Mwanadamu haishi kwa ajili ya kufanya kazi tu, kwamba afanye kazi pasipokuwa huru au kuona maisha yake yakibadilika hata kwa mambo ya kuonekana tu. Kama kawaida aka hashtag kazi na bata. Alafu akaongeza tweet nyingine, lugha ya Kiswahili tayari ina msamiati unaoeleza kuhusu matamanio ya watu wake.
Watanzania. Msemo wenyewe unasema kazi na dawa, ukimaanisha kwamba mtu yoyote anayefanya kazi anatakiwa pia kuwa na jambo la kumpunguzia machungu na kumzawadia kwa jasho kubwa alilolifanya. Anasema lugha ya Kiswahili tayari na msamiati unaoeleza kuhusu matamanio ya watu wake wa Tanzania. Msemo wenyewe unasema kazi na dawa, akimaanisha kwamba mtu yoyote anayefanya kazi anatakiwa pia kuwa na jambo la kumpunguzia machungu na kumzawadia kwa jambo kubwa alilolifanya. Hashtag kama kawaida, kazi na bata. Haya, Zitto anamaliza kwa kumjibu Dkt. Bashiru Ali. Kwa upande mwingine kwenye komenti tweet za Zitto Kabwe, baada ya tweet yake hiyo akapata comment kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Gregory Gabrieli Parali, anasema unafundisha watu Uswahili na uvivu. Nchi za wenzetu walifanya kazi sana karne zilizopita, ndio maana wanastarehe kwa sasa, japo bado hawapumziki, ndio maana wanagundua vitu vipya kila siku. Acha kuwafundisha Watanzania uvivu. Zitto anajibiwa. Alafu Muhenga Richard anasema uvivu gani unafundishwa hapo sasa kwenye kazi na bata? Alafu Don Msela anasema sijaona pointi ya maana aliyoiongea huyu katibu mkuu wa CCM. Alafu Peacemaker anasema wa kwanza Bashiru. Haya. Alafu Po Haula anasema simply mkuu. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimetoka kwa wadau ndugu, wakicomment kwenye kauli hizo za viongozi wa ACT Wazalendo pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM. Hasa mzizi hasa ni huu. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dkt. Bashiru Ali aliwaomba Watanzania kupuuza kauli mbiu ya kazi na bata inayosambazwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini kutokana na athari zinazoweza kujitokeza, akiwataka kuwekeza muda wao mwingi katika kufanya kazi. Kauli mbiu hiyo ni wazo la kisiasa lililoibuliwa na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Ilikuwa ni Septemba 2 mwaka jana, akiwaeleza wafuasi na wana mabadiliko kwamba endapo atachaguliwa kuwa rais wa Tanzania kupitia uchaguzi mkuu ujao 2020 atahakikisha wananchi wanapata muda wa kufanya kazi na kustarehe. Kauli hiyo ilitolewa kwa hisia kuhusu kundi la vijana mitandaoni, iliibua mjadala huku baadhi ya wachambuzi wa siasa na masuala ya uongozi wakitofautiana mitazamo kuhusu nadharia hiyo. Zitto ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini hasa kwa sasa alikuwa akitafuta ushawishi unaokinzana na sera ya Rais Daktari John Pombe Magufuli ambaye amekuwa akihubiri kauli mbiu ya hapa kazi tu tangu alipoingia Ikulu mwaka 2015. Hata hivyo, akizungumza na wananchi waliojitokeza kumsikiliza katika ukaguzi wa ujenzi wa ofisi ya CCM kata ya Bwanjai wilayani Misenyi, Dr. Bashiru amesema kauli hiyo inashawishi kuzalisha taifa legelege kupitia kizazi cha wapenda starehe badala ya kazi, akitaka ikemewe. Dr. Bashiru anasema Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazotakiwa kujikomboa kiuchumi, hivyo Watanzania wanatakiwa kupinga kauli hiyo inayoendeshwa na mtu mmoja anayetaka kubakia kwenye hali ya umaskini. Amesema kauli hiyo ni usaliti kwa Watanzania katika vita vya kujikomboa kiuchumi. CCM kuna kauli mbalimbali za kuhimiza kazi zikiwamo hapa kazi tu, kazi na maendeleo, uhuru na kazi, kazi ni utu, ila kuna baadhi ya vyama wao wanahubiri kazi kwa starehe, na huo ndio tofauti wa chama kiongozi na vyama vya uchaguzi, anasema Dkt. Bashiru. Kwa ufafanuzi wake, Dkt. Bashiru alitaja athari za kauli mbiu hiyo, akitaka inadhalilisha wanawake na ambao wakati wote wamekuwa wakifanya kazi ya kusomesha watoto, kulisha familia zao, akisema kila mmoja ni matokeo ya juhudi ya mama. Hizi ni kauli za kipumbavu za vyama vya uchaguzi ambavyo hatuna budi kuvidharau na kuvipuuza. Akizungumzia mwelekeo wa miaka 10 za sera za CCM katika kipindi kijacho, Dkt. Bashiru amesema amejikita katika maendeleo ya viwanda ambayo yanakwenda kuchochea maendeleo ya vijiji na kuvifanya kuwa ni vitovu vya maendeleo kupitia msingi mkuu wa viwanda ni kilimo. Aidha amesema CCM itaendelea kuwa chama cha kutetea haki za wanyonge, kuboresha afya, elimu, miundombinu, maji na kuthamini utu wa watu wote. Awali akizungumzia ujenzi wa ofisi hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa Constancia Buhiye aliahidi ujenzi huo utakamilika licha ya ujenzi wake kusuasua kutokana na mwingiliano wa mchakato wa uchaguzi. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama serikali ukiongozwa na mwenyekiti huyo wa chama mkoa aliongozana na mkuu wa wilaya Misenyi Kanali mstaafu Dennis Mwila. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na taarifa hizi? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. Kadhalika usisahau kwamba tuna application yetu inaitwa Gilly Bonny Online TV, inapatikana Play Store. Kwa hivyo nenda kai download, iweke kwenye simu yako, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.